Uliye juu mbinguni, jina lako lipewe sifa Elohim. Mungu wangu, mimi nakuonesha nchi yetu ya Kongo, Jehova Jireh, uilinde Elohim, damu yako ndio ifunike Jehova Jireh. Mungu wangu, kwa nini Goma inakamatiwa na warebele Elohim? Mungu wangu, kwa nini wadui wanashimama Jehova Jireh? Mungu wangu, mimi nakuomba amani ndani ya nchi yetu ya Kongo Elohim, amani ndani ya nchi yetu ya Kongo. Kwa nini Mungu wangu? Kwa nini Elohim? Mungu wangu, mimi nakuomba Jehova Jireh, amani Elohim, amani Jehova Jireh. Mungu wangu, tukikuwa na amani Elohim, wafele watongeze kwa Jehova Jireh, na ndio maana mimi nakuomba amani Elohim, kwa uwezo wa jina la Yesu, amani ndani ya nchi yetu ya Kongo Elohim. Mungu wangu, kwa nini Goma imekamatiwa na warebeli? Kwa nini Elohim? Kwa nini Jehova Jireh Goma inakamatiwa na warebeli Elohim? Kwa nini Baba? Kwa nini Yesu? Usiruhusu maadui wa Kongo wapige kelele, usiruhusu Jehova Jireh. Mungu wangu, mimi nakuonesha pia Mungu wangu, presida wa Kongo Jehova Jireh, mulinde Jehova Jireh, mupatie akili Elohim ya kuongoza nchi yetu ya Kongo Jehova Jireh, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Yes, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa pili 2025, ambako unakuwa pia huko live kabisa kupitia Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa sita saa za Afrika ya Kati, saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike pia na kufollow page zetu, na hivyo unakuwa ni mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. So gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambaye sasa hivi yuko maeneo ya Beni na Lubero ambako aliweza kuchukulia madaraka rasmi, Bwana Kakule Somo Evariste Major General ameweza kusema kwamba kazi kubwa ambayo iko nayo sasa hivi ni ya kuhakikisha kwamba anarudi ndani ya jiji la Goma, anaingia ndani ya mji wa Goma. Kwa maana hiyo anampiga M23 kokote ambako anapatikana ili aweze kuingia ndani ya jiji la Goma. Na hii inatokana na kauli ambayo rais wa nchi aliweza kumwambia kwamba nimekupa madaraka, kwa hiyo sasa ni kupanga mipango ili uweze kuingia ndani ya jiji la Goma. Hiyo na mengine ambayo tutakwenda kuzungumzia. Wakaaji wa Burkina Faso wameweza kumlaumu sana Felix na kutaka abadilishe mienendo na aweze kuungana na wakina Ibrahim Traore kwa ajili ya kusaidia Wakongomani. Pia jambo jingine ni majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia serikali, msemaji wa serikali ni kwamba wanaona hii cessez-le-feu ambayo M23 walisema ni mascarade, kwa sababu wanafanya kwamba wakiwa ku point ya faiblesse wana décréter cessez-le-feu, wana pretendre kufanya cessez-le-feu, kumbe hivyo ndio biko wanajikusanya. Et c'est vrai, hii cessez-le-feu hapo walisema mais biko na déployer maelema kutoka Rwanda, biko naingia mu Goma, bakiwa biko na full armed. Ushaelewa? Kwa hiyo cessez-le-feu ni ya uongo. Na huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wao wanasema hawataelewana na cessez-le-feu, wanaendelea kukiwasha moto, na hii ni kutokana na kwamba avance yao ya FARDC na wazalendo inaonekana kuwa nzuri na wako mlangoni kabisa na Minova. Lakini habari ambazo tulikuwa tunazipata ni kusema watakuwa wanaingia Minova muda wote, lakini mpaka sasa hivi kisi niko naongea na wewe hapa sija confirm kwamba Minova imeangukia mikono ya FARDC pamoja na wazalendo, lakini kwa nguvu, kwa jitihada ambazo zipo ni kwamba Minova itakuwa mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
Ukiachana na hilo pia la Fardc ni kwamba maandamano yako yanafanyika sehemu mbalimbali, huku uhamasishaji ukizidi kuwa mwingi na ambako maeneo ya Mbandaka, Mbandaka pia watu wako wanajiorozesha kutoka Mbandaka, wengine kutoka Kasai Central, wengine kutoka Bandundu, wengine kutoka wapi Magemena wapi, wengi sana wako wanajiunga ili kufanya kuitikia lile ombi la serikali la kwenda kupigana na majeshi ya Rwanda RDF pamoja na M23. Kwa hiyo upokewaji wa ombi la serikali ni mkubwa sana na wananchi wanajitokeza wengi zaidi vijana ili waweze kuungana na Fardc. Hiyo pia likipita kwa upande wa Baraka nako pia jimboni Kivu ya Kusini, jijini Baraka, tarafani Fizi, mobilisation pia iko inaendelea, na nimesikia kwa taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba CNPSC ya William Amuri Yakutumba wanatarajia pia kuja kufanya maandamano, kuja kufanya sensibilisation, kusensibiliser ba jeunes bajiunge na mouvement juu ya defense ya patrie. Na pia ukiachana na hilo tutazungumzia kuhusiana na Goma, jinsi RDF na M23 wameweza kukubali kutokupigana, kuweka bunduki chini na kisha kuprocede kuma processus za dialogue, kitu ambacho mpaka sasa hivi kina wasiwasi, tuna mashaka nacho. Hawa sio watu wa kuaminia. So karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako huko unatusikiliza. Hayo ndio ambayo tutakwenda kuyajadili kwa mchana huu wa leo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, haitaisha kwa sababu vita hatujaimaliza na vita bado ipo, na hivyo tunaendelea kukusanya kwa ajili ya kuwa na watumia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Namuona Bwana Ankisi Kandeze kutoka UK, Da Feza pia kutoka UK. Namuona Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rojao Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Meshak kutoka Michigan, USA, Kiza Salum pia Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA. Habari za kule USA, nasikia Trump ni sukuma sukuma. Tumia namba hizo hapo ambazo unaziona kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na B1 TV. Kuna watu ambao wako wana comment, anaambia bwana nataka niongee na wewe. Nitakupata vipi? Bwana, utanipata vipi na namba hizo unaziona hapo? Jamani. Namba unaziona hapo, kwa hiyo haina haja ya kuuliza utampata vipi. Tumia namba tu pale, piga namba hizo utapokelewa na utaambiwa unaongea na nani. Wala usiwe na wasiwasi bwana. Nchi hii ni yetu na kila kitu cha nchi hii ni chetu sisi wote. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kurahisisha haya mambo yaweze kusonga mbele. So karibuni. Na moja kwa moja tuanze na hili swala la Goma. Goma jimboni Kivu ya Kaskazini ambako M23 sasa hivi wanamiliki asilimia kubwa ya Goma. Licha uwanja wa ndege kuko Fardc, kuko pia MONUSCO pale. Ndio maana unakuta kwamba jamaa hawana access ya uwanja wa ndege. So M23 wameweza kuomba cessez-le-feu. Nafikiri hizo habari mmezipata toka habari za moto na mengine mmesikia. Na wamesema cessez-le-feu yao itaisha, ilianza tokea jana tarehe 4 ndio ilianza, na huku wakisema maeneo ambayo wao waliyachukua endapo yatalia risasi ama yatavamiwa, basi hawatosita kuweza kujibu kwa ajili ya kujitetea. So hayo yakiendelea, serikali kupitia msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema kwamba mazoea ya hao jamaa ya kuomba cessez-le-feu tunaizoea, na wanasemaga cessez-le-feu na mwisho wa siku hawataiheshimu. Kumbe ni muda wa wao kujitengeneza na kuongeza vikosi ili wazidi kutushambulia zaidi na zaidi. Na hilo ni swala ambalo Baraka1 TV tumekuwa tukilisema mara mingi.
Tunaambia serikali kama unaona uko na force déjà uko naendelea mbele, sasa ile fait ya kuwa itafanya nini? Piga adui, inabidi ni kumpiga adui na kusonga naye mbele. Unaona? Kwa hiyo amesema kwamba tumezoea masuala ya cessez-le-feu, lakini inakuwa haiwezi kusaidia kwa upande wa M23 na RDF, kwa sababu kitu ambacho nitakwambia ujue ni hivi. Sawa, ili jeshi la M23 sio M23. Sasa hivi tuko na vita na Uganda, tuko na vita na Rwanda, Somalia, tuko na vita na Kenya. Unaona? Ili mjue. Ukiangalia armée yenye iko naingia na ni Goma ni RDF. Ni RDF ya Rwanda, sababu rebellion kama rebellion ya M23 en tant que rebellion tu ya mpei haiwezi kuwa na ile arme ile mamilisio zenye biko nazo, haiwezi kuwa na ile ya effectif. Rebellion gani mu RDC yenye inaenda kuwa na pisi ya 10,000 hommes? Rebellion iko na wasoda zaidi ya 10,000. Rebellion ya hivyo mudunia hayakwaga. Unaona? Rebellion ya hivyo mudunia hayakuwaga, labda vita inchi jigawa mara mbili, hapa ende huku, hapa ende huku, la safa. Lakini tu mtu alijengua anaenda mpori na akiwa na watu zaidi ya 10,000 mabunduki na hapana. Hii ni vita ya RDF. Na hii vita yote walikufa bengi mpaka South Africa inasema iliua basolda Rwanda lisi ya 650. Fikiria 650 ndio South Africa ilikunguta na Banyarwanda. Hebu wakaua kama 13 hivi, 13 à 16. No. Donc biko nafanya cessez-le-feu huku wakiwa biko naingiza basolda na bien sûr balingiza basoda makamionete boso makamionete makamio mafuso ziko full basoda ba RDF banaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yakiendelea, Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Ukanda wa Afrika Mashariki EAC umeweza kuwaitisha Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na Rais wa Rwanda waende wazungumze waweze kumaliza hii vita. Lakini kwa mwelekeo wa kikao cha awali cha East Africa Community ambacho kilifanyikaga, East Africa wanataka serikali iweze kuzungumza moja kwa moja na M23. Kitu ambacho serikali inasema haiwezi kuzungumza na M23 kwa sababu M23 sio kitu, ni kikopo ambacho kiko wazi, kiko bure. Mwenye M23 ni Kagame, yeye ndo kuongea naye. Kagame tu sasa hivi akisema tokeni na anatoka. Nangaa si kitu. Corneille Nangaa hana kitu. Kagame akisema tu okay, tokeni na wanatoka. Unaona? Kwa hiyo ndo mipangilio ambayo inapangiliwa waende wakutane. Sasa je, Rais Felix Tshisekedi ataenda ama hataenda? Msikilizaji wetu mmoja ameweza kutoa maoni yake na kusema kwamba inabidi Felix aende naye kule, aende aimpose masharti yake dhidi ya Paul Kagame. Hebu tusikilize hii.
Jambo ndugu, jambo. Mimi napatikana Haut-Lomami. Nilikuwa na mchango kufuatana na gisi nchi yetu iko naenda masiku hizi. Ile mkutano inapangiwa kufanyika Tanzania, rais wetu asiache kuenda, aende, lakini wale wenye Rwanda wanapenda sisi rais wetu azungumuze na kikundi kya M23 wala wenye Rwanda wao waanze kuzungumuza kwanza na wasi wao wa Interahamwe. Kagame aanze mazungumuzo na Interahamwe, afu sie tutajifunzia kama na sie tutaziongea na waasi, lakini yeye aanze na Interahamwe wasikilizane, sio Kongo aongee na abampatie masharti ya kuongea na sijue kama na nani na M23 sijue kama na nani. Sie tunakatala mambo ya rais kuongea na M23.
Kagame aongee na Interahamwe kwa sababu ni wawasi wake. Jambo la pili, mkubwa Yakutumba, wale wazalendo wote wasichange jeshi pamoja na mwenye Rwanda, hata mwenye Rwanda moyo wasitie katika jeshi la Kongo, wasichangane, wasichangane. Nifikishie ujumbe huko wakuu.
Hayo yakiwa yako yanaendelea ndani ya jiji la Goma, wameanza kuwazika watu, na kwa ripoti za Umoja wa Mataifa zinasema ni watu zaidi ya 2,000 kwanza ndio wangali wanaokotwa okotwa sehemu mbalimbali ambao walikufa kutokana na vita hiyo ya Goma. Ukiachana na hilo pia, raia wa Burkina Faso wameweza kuilaumu serikali ya Kongo huku akimnyosha kidole zaidi Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kudai kwamba anashindwa kuchukua maamuzi sahihi na anashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia makasisi wa kanisa la Katoliki na wao pia wameweza kuwakusanyisha watu na kuwaonyesha ukweli na kuwaambia kiini cha hii vita ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii imefanyika huko mkoani Ituri ambako lengo kubwa ni kutaka kudestabilize RDC na kuweza kubalkanize RDC. Hebu tusikilize kwanza hii. Tukisikiliza hiyo pia tutakuja kusikiliza kipande ambacho niliacha nusu ya jinsi Sudan ilivyodanganywa na mpaka wakafikia kujigawa. Hadi leo hii Sudan wanahangaika, wanakosa amani na wanakosa kitu chochote. Hii ni kutokana na watoto wa Goma kuwashabikia M23 na kuwaona kwamba wamekuja kuwakomboa. Wanasahau kwamba plani ya M23 ni kuweza kugawa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wao watabaki watumwa. Leo kwa sababu mnaona hivyo bado hawajaweka uongozi wao thabiti. Ba chef de quartier, ba chef d'avenue, ba chef de cellule wote watakuwa ni watu wa M23. Ina maana hautakuwa na cha kusema, hautakuwa na kauli yoyote. Na kitu kingine pia kule sasa hivi hakuna société civile, hakuna magrupe ya pression, wala hakuna ile ba influencer ba ma TikTok, ba ma Facebook na nini. Donc kila kitu kiko contrôlé na Rwanda. Goma inaingia mu wakati moja ngumu sana, ambayo ukisikiliza hii labda itaweza kukufungua masikio na macho ili uone mbali. Watoto wa Goma ba spécialiste kumapiage, kuiba mavitu ya watu, kwenda na vunja mamilango ya watu, ni vitu ambavyo viko mugoma sasa hivi. Bamwizi wenye balikimbia mu prison banavamia mamingini, makaza vyole ziko zinazidi kuongezeka, mablessure ziko zinazidi kuongezeka, na pia mamaiti watu kufa wako wanazidi kuongezeka. Hebu tusikilize hizi. Tuanze kwanza na padri kasisi wa kanisa la Katoliki. Pia tusikilize ujumbe kwa watoto wa Goma kwa ajili ya kutokuridhika na namna M23 iko pale na kuweza kujiunga kwa pamoja na serikali ili kuweza kuwaondoa hawa watu hayo maeneo. Kisha hapo pia tutasikiliza watu wa Burkina Faso wanalalamikia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Then nitakuja kukuambia kitu kingine. Karibu.
Mbaya wanatumizia watoto ya mugi la balkanisation, à commencer par l'Ituri, Nord Kivu, c'est planifié, wanaisha kupanga la balkanisation, Ituri, Nord Kivu iwe ichi ingine. Politique d'occupation ni kusema wa Rwanda wanane na batu mingi mingi ya bageni bafika kuikala kwetu, ce qu'on appelle la politique d'occupation des terres. Na ya tatu ni nini? Kuexploiter pétrole yetu inajaa kwa Lac Albert, wanatamani kutosha pasipo sisi. C'est une politique internationale et nationale, lakini watu wa nchi yetu wanaisha kukubali. Bahati mbaya wanatumizia batoto ya mugini bafanye vita ili plan yao Ipate kuendelea. Tuko nasikia mutu asikudanganye. Sababu gani tuko nakufa huko kwa Djugu? Sababu ya balkanisation au plan international wanatamani, kwa sababu mimi nilienda huko Allemagne, walinionyesha nini carte, na ile carte walionyesha wanisha gawa nchi yetu kwa nchi ine, nchi ine niliona huko kwa Allemagne. Yafaa tuwaambie maneno waziwazi, kwa sababu tuko najiuliza sababu gani mko napigana, sababu kuna ua wale watoto na vijana ya Djugu Bahema balengo kapigana kule, habajui sababu gani bana bapatia nusu ya franga kitu fulani hivi hivi tu wako naua, lakini hawajui sababu gani wako naua. Kesho ndio tutakuwa watumwa ya wageni hapa kwetu. Walendu na Wahema wote pamoja tutakuwa kwa watumwa ya watu wengine watafika kukamata nchi yetu hapa. Pale ndio tutafahamu. Wengine watakufa mbele bahati yao, lakini wengine watadumu miaka 10 ama 20 itareusir kwa kuweza kugawa Sudan. Walituambia waziwazi, walitayarisha miaka 30 mambo ya kugawa Sudan du Nord et du Sud, lakini waliweza na walituambia, munaona ni miaka 30 wako natayarisha kugawa, na leo banaisha kugawa. Leo biko na maendeleo kule ku Sudan, Sud Sudan, si banayala huko pandia nini ya maji kule banayala kule. Tutakuwa hivi kesho kama sisi Walendu na Wahema kule ama Waluru kule tunazidi kukubali na Baluba tunakubali ile maneno ya watu kunasema mupigane mupigane, siku fulani tutajikuta tuko watumwa ya watu wengine, kwa sababu wanatutumia, on nous a instrumentalisés, nous devenons des instruments pour tuer, pour faire tout cela, mais la politique d'en dessous, c'est autre chose. Yafaa tujue wako natutumizia. Tunaomba kwa CODECO, tunaomba kwa watu ya chini ya kilima kule ya Nyakunde kule, muachane na ukabila na ujeuri, vita ya bure ya bure ya bure.
Jambo jambo bwana journaliste, habari za huko Kinshasa? Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Message hii ninachukuma ni message yenyewe ya kuambia kama mambo yenye ilifanyikaka na Sudani inajirudilia katika nchi yetu ya Goma. Juu wakati waligawulaka Sudani, wazungu walishusha dolari ikashusha sana. Wakati ilishushaka, raia wa South Sudan wakaona ni mzuri sana, wakaona ni vizuri sana, wakapenda huyo rebelle mwenye alipendaka agabule nchi, wakamfurahia juu alikuwa financé na wazungu. Wakati alikuwa financé na wazungu, wakaitika. Wakati waliitika, wakagabula Sudani. Sudan du Sud ikabakia kule na Sudan du Nord ikabakia huko, lakini walipunguzaka dolari yao ikakuwa 1000 pound ilikuwa 100 dolari, lakini saizi sie tuliendaka hako tukakutana tena wameipandisha. Wakati tulifikaka hako tulikutanaka iko mu 40,000 njo 100 dolari, ikabakia mule 40,000 njo ilikuwa 100 dolari. Tunakuya kukimbia Sudani, tuliendaka Sudani mu 2020, tunakuya kimbia Sudani ilikuwa 2023 na ime mwa ile 3 tulimaliza kule, tunakutana dolari bako banaongeza 5000 5000 par jour. Donc par jour leo na kesho banaongeza 5000, leo na kesho banaongeza 5000. Ti lelo Basudanese bako banalia, banajiuliza barudie tena ku Sudan du Nord ubie bake wenyewe, kwa sababu dolari imepanda imefika musaa musengi saa 30 na saa hii bakingana nasema iko na pande iko naenda, habajui iko naenda wapi. Njala iko Sudani, nabo habalimake chakula yoyote inatokea Sudan, Sudan du Nord, na chakula ingine inatokeaka Sudan nani inatokeaka Uganda, ingine Congo. Kama wanafunga ile mipaka, wa Sudanese wanaweza kufa na njala. Sasa sisi watu wa Goma tuna lance message kwa watu wa Goma. Hii message watu wa Goma wasikilize mzuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao Nangaa gouvernement Nangaa imelance kupunguza dolari ifike mu 20,000 francs di dolari. Nimeona kabisa imelance ni mzuri, lakini ni vitu vyenye waangalie mzuri, hata baishushe baifikisha hata mu 1000 francs, hata mu 100 francs, population ya Goma isikubali ile gouvernement juu nina bapatia 3 ans tu bako na ile gouvernement Nangaa, bataanza vingine vinabadilika. Sina telefone Rwanda banailipiaka, na telefone Rwanda banailipiaka, uko na Android mkubwa utaanza ilipia. Njo bako banafurahi kukula vya batu leo, bako banafurahi kukula vya batu vya mzungu, lakini mzungu anajua kwenye atabilipia tu atabikamatia, anajua kwenye atabikamatia. Sasa ni mzuri tukue ini, tukue tuungane, ule rebelle arudie Rwanda ginsi alikuyaka, wasikuwe na tumaske oh, tunashusha dolari tunaitia ku nani, kesho vitakuwa kuwa mubaya. S'il vous plaît bwana journaliste, hii message mbili na kusukumia, jikaza uzipartage kwa batoto ya Goma na kila mmoja na kila radio yenye ko kando kando yenye naweza vifikisha kwa batoto ya Goma. Kwa kila radio yenye naandikaka Swahili inasemaka Swahili yenye unajua Mkongo, andikiao uwatumie hizi message wazitransfere kwa batoto ya Goma juu wasikubali ile rebellion inadomine Goma yote, wasikubali na wadomine juu kesho ama kesho yake matokeo itatokea tu. Mtu wa mupya anajioneshaka tu kama iko wa mzuri, lakini ngoja umuzoee tu. Na Mnyarwanda usimtiake kwako, ukimtia kwako atakuya anakuchukua watoto, anakuchukua kuwa bibi yako, anakuchukua kila kitu chako tu, anakuyaka salu yoga. Donc kama champignon, najua champignon inakuyaka iko hivi, sasa inafika inapanuka na hautaiweze tena. Nasikia jo kabisa, bwana journalist, jikaze, waambie watu wetu wa Goma wajikaze, wakuwe vigilant na lukuta ya Nangaa. Nangaa anatumikia wazungu juu hakuna ginsi anaweza shusha dolari miniti mbili anafika pale anashusha dolari. Finance ile inatoka wapi? Iko na nini? Sile finance yenye lishinda gouvernement yote mzima, yeye anaiweza jua nini? Ile finance inatokea kwa wazungu na hatutaki tena tumika na wazungu juu njo wenyewe wako wanataka tusiendeleshe nchi yetu. Bwana journaliste, jikaze, partage hizi message kwa kila mtu, kwa kila yoyote, na mimi natazi partage kwa kila radio mimi najua yenyewe kuna ongea Kiswahili. Merci sana.
Sur une personne donnée. Lorsqu'ils ont jeté la révolu sur une personne donnée, ils n'ont qu'une chose, d'être des avocats. On leur dit que voici là où quelqu'un trébuche. C'est-à-dire que je ne sais pas comment les gens sont arrivés à un niveau où, lorsqu'ils soutiennent quelqu'un, cette personne devient automatiquement parfaite. Si tu demandes à cette personne que, mais, tu soutiens cette personne, dis-moi une seule fois où tu as déjà accepté que cette personne a trébuché et ne peut pas te dire.
C'est de se transformer en avocat. Tous les Africains se sont transformés en avocats, avocats de leur leader. Félix Tshisekedi, avant que tu as grandi au Congo, le Congo depuis plus de 30 ans souffre de ses richesses minières. J'ai écouté ton discours d'hier où tu as énuméré toutes les voies diplomatiques que tu as entamées. Mais tu entames lesquelles voies diplomatiques? Est-ce que Félix Tshisekedi, tu es le dernier à savoir que les Occidentaux, les Américains en tête, sont derrière le Rwanda pour piller les... Tu es le dernier à le savoir. Quelle issue diplomatique tu vas chercher? Quelle issue diplomatique? Tu as ton deuxième mandat et tu avais promis aux Congolais de les sauver, de les protéger et tout. Le résultat, tu es en train d'être le plus pire des présidents qui vont entrer dans l'histoire du Congo, que c'est là où c'est sur toi que tout s'est gâté. Alors que tu parles bien, tu parles très bien. Tu as les partisans qui sont toujours là, prêts, prompts à vouloir te sauver. Tu sais, devant toi, les Ibrahim Traoré sont nés. Ils sont venus devant toi. Les Assimi Goïta et tout. Tu as vu que là, par exemple, en Afrique de l'Ouest, là, partout où les richesses sont, les guerres sont là, les Occidentaux sont là. Et ils vous disent toujours qu'ils viennent vous protéger. Rien. Rien. Est-ce que tu es le dernier à le savoir? Tu vas négocier quoi? Je le répète et je le tripète. Tu vas négocier quoi avec des gens qui sont derrière les massacres des Congolais pour la richesse? Tu vas négocier quoi? Est-ce que les Ibrahim Traoré ont attendu? Dès lors qu'il a pris le pouvoir, pape, il a pris des décisions fortes. Qu'est-ce qui te dépasse? Si ça te dépasse, tu poses les armes. Tu es là, tu montes partout dans les avions. Je vais négocier. Tu négocies quoi? Avec qui? Si je comprends bien, c'est que tu vas supplier tes bourreaux. Tu n'as pas les couilles. Félix Tshisekedi, tu n'as pas les couilles. Mais tu vois ton peuple en train de mourir. Le Congo se meurt. Tu es là, tu dis que je vais négocier. Je vais chercher les voies diplomatiques. Tu cherches les voies avec celui que tu sais que c'est lui. Mais les petits frères, là, les petits, les Ibrahim Traoré, la Assimi Goïta, ne vous enseignent rien. Mais quelle lâcheté au 21e siècle. 30 ans, des millions de Congolais à cause de la richesse. Et toi, tu viens, tu dis, tu viens négocier. Qu'est-ce que tes prédécesseurs n'ont pas négocié? Qu'est-ce qu'ils n'ont pas négocié? Avec les qui? Tu sais très bien. Même celui-ci Touadéra, qui est venu en Centrafrique hier, il est monté dans un avion, il est allé en Russie, en revenant, il est revenu avec les Wagner. Pape, la Centrafrique, il n'y a plus de guerre là-bas. Il n'y a plus de guerre là-bas. Le Niger est quitté du pays pauvre. Juste après les Occidentaux, le Niger est en train de vivre. Nul était les djihadistes qui sont en train de combattre, tout le monde voit. C'est des pays émergents. Toi, tu vas négocier quoi? Tu dis que tu négocies quoi? Mais quel est ce président papillon? Ce président papillon bavardé, bavardé, bavardé. Qu'est-ce que tu as promis aux Congolais? Qu'est-ce que tu as promis aux Congolais? Ça te dépasse, laisse, non? Laisse. Tu es devenu le Zelensky de l'Afrique. On te dit marche là-bas. Derrière toi, ton peuple se meurt. Tu es là, tu bavardes, tu bavardes, tu bavardes, tu bavardes. Maintenant, tu demandes aux Congolais de défendre leur territoire. Ils défendent avec quoi? Avec lesquels moyens? Mais donne-les les moyens. Tu as les moyens, tu as le pouvoir de leur donner les moyens de se défendre. Les wazalendo, bagarre depuis, donnez-les les moyens. Mais tu ne sais pas là où il faut les prendre. Tu ne sais pas que dans ce monde aujourd'hui, hein, le monde est subdivisé en deux blocs. S'il y a un bloc qui te pille, qui te tue, mais tu t'alignes à l'autre. Mais qu'est-ce qui t'en empêche? Qu'est-ce qui t'en empêche? Tu n'as pas les couilles, man. Parce qu'aujourd'hui en Afrique, là, vos langages diplomatiques, là, ça ne trompe plus personne. Quand les Ibrahim Traoré, les Assimi Goïta et tout ça sont arrivés, ils nous ont fait comprendre que ce n'est qu'une décision de personne. Ce n'est pas, il n'y a rien de mystique dans tout ça. Je veux, je ne veux pas. Oui, chers Congolais, je vois les ambassades qui brûlent du Rwanda et tout ça. Mais si on ne vous donne pas les moyens, ces gens-là viendront vous trouver là. Chassez Félix Tshisekedi. S'il ne peut pas prendre des responsabilités, chassez-le.
Et mettez celui qui est capable de couper le pont avec tout. Chassez-le. Sinon, vous verrez vos territoires en train de partir. Après le sacrifice, le sang que les Congolais ont déjà coulé. Bonsoir.
Asante sana kwa kuwa tunaendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Ni jambo la kutia nguvu, ni jambo la kushukuru. Namuona Hasani Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha kutoka Kenya. Elisha anaugua pressure inapanda ya Elisha kutokana na jinsi anaona kama M23 RDF iko inazidi kujitanua. Bwana Elisha, nitakwambia tu kwamba serikali na wazalendo wako makini sana. Sud Kivu haiko kama Nord Kivu, na tunajua ambayo yalisababisha kuanguka kwa Goma, tunajua maeneo mengine tunajua, lakini wapambanaji wa kutoka Kivu ya Kusini wakiingilia kati hii mipango, nafikiri M23 haitaenda fasi. Na utakumbuka tu kwamba maeneo ya Kavumu kote kule kuna wanajeshi wa Burundi ambao wako pale, na ngoma moto wa Burundi tunaujua. Burundi akishirikiana na mzalendo zaidi mzalendo wa Fizi. Unaona eh? Ya, unajua Fizi kuna vrai wazalendo. Mzalendo wa Fizi akisimama, mzalendo wa Uvira, hawa ndio wanajua resistance moya ya nguvu sana. Hakuna corruption. Juu hapa huku habana mafamii maulaya habana nini, ni moto moto, utaniua hapa ndafia hapa hapa, lakini na wewe pia hapa hautapita. Kwa hiyo bwana Elisha wana kutuliza tuliza roho, mambo yatakwenda kuwa sawa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako kwenye mlango wa kuingilia Minova. Hii ni kutokana na mapigano makali ambayo yanazidi kuendelea huko maeneo mbalimbali, wakati magaidi wa M23 walipokuwa wanajaribu kusonga mbele, lakini wanakuwa wanakutanana na moto wa majeshi ya Fardc pamoja na wazalendo. Hii ni kutokana na morali wa Fardc na wazalendo kuzidi kuongezeka na kusema kwamba hatuwezi kukubali tena vile ya Bukavu, Sud Kivu iweze kuingia mikononi mwa magaidi wa M23. Kwa hiyo ni lazima tuweze kupigana mpaka mwisho wa tone la damu, huku wazalendo pia wakiwa wanashirikiana vizuri na Fardc kwa ajili ya kumsukuma adui aweze kurudi nyuma. Kwingineko ni maandamano ya kuisoutenir Fardc ambayo yako yanafanyika ndani ya mji wa Baraka, yalifanyika kule na pia maeneo ya Bandundu, Mbandaka, Gemena na sehemu zingine Gbadolite. Vijana waliweza kujiunga na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ili waweze kupambana kwa kuweza kuokoa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na agression yenye inatoka kwa nchi ya Rwanda. Katika hizo hizo pia wakina mama wa jiji la Lubumbashi wakiwa ni watu wa UDPS Viva, UDPS Viva, UDPS Viva, wanaisoutenir pia Fardc, wanawasoutenir pia wazalendo na wanamsoutenir pia chef de l'etat, na wanataka watu wote waungane kwa ajili ya kuendeleza wote kwa pamoja kupambana kutetea taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote, big up sana kwa Simwe Baguma Samuel na wengine wote ambao mko mnaendelea kuisikiliza na kuitizama Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 hivi saa za Afrika ya Kati, 7 Afrika Mashariki. Na hayo ndio machache ambayo tulikuwa tuko nayo. Nafikiri yameweza kukujenga na kukujenga kwake kuna kufanya uweze kuwa imara zaidi. Saa 9 tutaungana na mazungumzo, tulifanya mazungumzo mengine na mchambuzi wetu ambaye yuko nchini Marekani pia, na tuliweza kuzungumza mengi kuhusiana na ziara ya rais kule Tanzania. Je, italeta matunda? Paul Kagame ameishiwa, ni kama anaiogopa SADC, na kuna tetezi nyingi za kusema kwamba Rwanda kunaweza kukatokea mambo yoyote muda wowote ile pale. Ukisikia Rwanda kwamba Coup d'etat imefanyika, usishangae kwa sababu Rwanda imedeclare kuanza kuondoa majeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wako mipakani pia na kuwatuma katikati ya nchi yao na wengine kuwatuma Kigali ili waende wasekirize Kigali. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Rwanda inaanza kusentir ile odeur ya maiti ya watu wake, kwa sababu South Africa iko determine, na ukizingatia kwamba South Africa ni nchi kubwa, South Africa ni nchi kabisa kubwa kwa kila kitu. South mpaka sisi inatuzidi kwa ukubwa wa jeshi na ubora wa jeshi. Unaona? Kwa hiyo South wakija sema waingie tena, South ndio nchi pekee Afrika yenye iko na bomu za nuclear. Unaona? Bomu nuclear. Sasa tukiambia wana South tupatie bomu kwa kipande kwanza tu tukaangushie Rwanda, si pu na vinaishia pale. Unaona? Kwa kipande tu ni tu na vinaishia pale. Kisha Paul Kagame yuko anatia domo kwa Cyril Ramaphosa. Aka kainchi ka Rwanda sijui kanajivunia nini? Anajivunia Occidental. Oho papa, mambo iko naenda kuharibika. Ndio hiyo ambayo imetokea. Kwa hiyo Rwanda bwana ameweza kurudisha majeshi wake ambao watoke warudi nyuma, na haya mazungumzo ambayo yatafanyika Tanzania. Hayo na mengine yote tumezungumza mengi sana. Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza hiyo majira ya saa 9. Nafikiri utafurahia, ni mambo mengi, mambo mengi sana ya vita ya taifa letu pia. Na mengine pia tutakutana majira ya saa 9. Usisahau saa 12. Saa 12 tunakuwa tuko tunasoma mitazamo yenu mbalimbali, na pia ukitaka uweze kutoa mtazamo wako, sawa? Unaweza kutuma audio, unatuma audio pa, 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 kisha ile audio tunaichunguza kama iko sawa tunaipitisha, na unasikia ulitoa maoni gani kwa raia wengine. Ni kwa lengo la kutaka kuhimizana na kujengana, sababu watu wanakuwa wako na mawazo mengi lakini wanakaa nayo hawajui watazungumza wapi ili watu waweze kuwasikiliza. Lakini kupitia Baraka1 TV unapewa ile nafasi. Kwa hiyo ni fursa adimu sana. This is real. Ni fursa adimu ambayo sehemu nyingine unakuwa hawezi kuipata mwisho. Unaona? Namuona Da Feza. Da Feza nilikwambia tokea juzi, Da Feza. Da Feza bado. Habari za UK. Mambo ni sawa na kusalimu. Ankis Kandeze pia. Leo tarehe ngapi? Tuko tarehe 5. Ah, bado. Okay. Ndugu zangu wote ambao mko Marekani wote tunawapenda sana. Ambapo Canada wote pia big up sana kwa nyinyi. Amerika kuna organization kubwa ambayo iko inafanyika pale pia na Australia, yeah, I think na Australia pia kuna big organization pale pia na Europe, chini ya ndugu yetu kule ambaye yuko anashughulikia ndani ya UK, Bwana Ankis Kandeze. So big up sana na karibu tukutane hiyo majira ya saa 10 ya saa 9.